Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi?
Ase fresh na kwaje?
Ubaya ubwela?
Ubaya ubwela, yani kama unyama mwingi.
Kweli? Eh?
Unyama ni mwingi.
Eh bwana, nini ambacho nakiona katika mchezo huu wa leo?
Yaani mchezo wa huko kwa sababu tunaelekea mwishoni wa kumaliza raundi ya kwanza. Yaani ni pointi 3. Cha msingi pointi 3.
Pointi? Pointi 3.
Yaani cha muhimu.
Kwani unatokea wapi?
Mimi natokea sehemu fulani wanaita wilaya ya Mkalama Ilunda.
Ipo wapi hiyo?
Ipo hapa hapa mkoani hapa Singida.
Hapa Singida.
Hapa hapa Singida.
Sasa mbona usapoti chama la nyumbani?
Hapana, siwezi kuisapoti kwa sababu naisapoti damu yangu yani.
Damu yako.
Ya.
Eh bwana, mchezo wa leo unaziona alama 3 kweli mkiondoka nazo?
Yaani mchezo wa leo nikiangalia, yaani na uhakika kabisa alama 3 niondoke.
Mna alama 3 mnaondoka nazo.
Yaani kwa sababu nikiacha tu alama 3, yaani kuna mpinzani wangu mmoja na anajiitwa Lwegu. Anataka anipite. Sasa na mimi sitaki anipite. Ndio maana nakwambia kwamba leo ni kifo. Kifo na nini?
Kifo na nini?
Yaani kifo na kupona yani.
Kifo na kupona.
Ndio maana yake, ndio nataji alama 3 tu.
Nani ambaye unaona ataenda kukupa wewe alama 3 katika wachezaji ambao wako Simba pale?
Yaani mchezaji kama yupo Akibu.
Kibdani.
Kibu nene, Kibu mkana, yaani ni rasta zote yani.
Rastamani. Ehe.
Yule jamaa kama yupo, yaani na uhakika wa alama 3 lazima nipate.
Eh. Eh.
Na kuna mdogo mmoja hivi anaitwa Hawa.
Nani? Gian Chaz Ahoua.
Ya, na kuna jamaa mmoja anaitwa Elia Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Eli Mpanzu.
Ehe.
Yule jamaa ni shida.
Lakini hii ndo mara yake ya kwanza kucheza katika uwanja huu Elie Mpanzu.
Yaani yule jamaa hajalishi kwamba ndio mara yake ya kwanza au ni mara yake ya tatu. Ila ndio hapa ndio nakaja na lazima apate matokeo ya kutosha. Na magoli lazima apate.
Bwana, endapo mkadondosha alama hapa katika hili dimba, mpinzani wenu ambaye yuko nafasi ya pili Yanga, yeye atakuwa nafasi ya kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Endapo ikatokea mmepoteza pointi hapa,
Na mimi sitaki kuombea hivyo.
sababu mmepishana pointi moja tu.
Pointi moja tu, na mimi ndio maana nakwambiaje? Yaani hapa kifo na yaani ukipona, yaani unakutana na kifo. Ndio maana hapa nahitaji alama 3 tu. Cha msingi ni alama 3 tu. Yaani hamna sare, hamna kufanyaje, yaani ni alama 3 tu. Nataka niondoke na alama 3 hapa hivi.
Na wanasema sasa hivi pira lenu bwana limekuwa mtafute mtafute sana.
Wewe nani kakudanganya hivyo?
Mnashinda lakini kwa tabu.
Yaani nani kakudanganya hivyo? Ni nani aliyokuambia hivyo? Nataka nimfahamu aliyokuambia.
Kwa nini wewe ulioni hilo?
Hey!
Hapana.
Kwani wewe uangalie game?
Wewe unabisha, njoo njoo njoo.
Nabisha.
Unabisha nini?
Hapana, mpira unapigwa mwenyewe unauona.
Ehe.
Unapigwa mpira huwaga ni dakika 90.
Ndio.
Mpira dakika 90.
Kwa hili pira la Fadlu Davids tunalihitaji hili.
Na sasa hivi
Yaani tunaliita pira biliani.
Pira nini tunalihitaji? Pira biliani.
Pira biliani lile.
Pira mafuta mafuta.
Kabisa ndugu yangu.
tunahitaji tucheze na Man U.
Man U.
Yaani sio Yanga.
Wewe hebu niangalie kamera.
So
Sio
Niangalie kamera.
wenzetu waliosema kwamba wanataka wacheze na malaika.
Yanga hii. Sio Yanga.
Malaika sasa unaona walivyofanya.
Tunataka tucheze
Wewe unataka kucheza na nani?
na Man U.
Na Man U.
Yaani nileteni Man U tucheze naye.
Sasa kama Man U kuna mtu kanongoneza hapa ananiambia Tabora mmemshindwa.
Tabora tuliona na goli hizi.
Amini Tabora mtawaweza nyuki?
Nani? Sasa Tabora tuliona na goli 3 hapo.
Hao watoto wadogo sana dadangu. Wallahi watoto wadogo mno.
Wanasumbua wadogo wadogo kama Yanga, Azam
Basi.
Kwa sasa kwenye ligi hamna mpinzani kabisa.
ndio wale. Yaani hamna mpinzani.
Sisi hatuna.
Hata Yanga. Hata Yanga.
Sasa Yanga ni timu gani hiyo?
Yanga Afrika.
Inajikusanya. Imefungwaje alafu imefungwa na Tabora?
Lakini tunaona sasa hivi imerudi.
Hamna, sio kurudi. Yaani yale matokeo Dube gani ameombewa?
Kuna mtu anaitwa Dube pale. Prince Dube.
Ameombewa ila sasa hana mafanikio mazuri.
Lakini Ateba naye kaombewa. Ateba naye kaombewa.
Ateba kuenda.
Ameenda bwana, ukionyesha picha. Ateba kaombewa bwana.
Anionyeshe. Hebu niletee picha nione.
Ateba ameombewa bwana.
Ateba hajaenda bwana.
Ateba.
Hapana, sisi hatuombewagi sisi. Sisi hatuwezi kuombewa.
Hawa taarifa hawajapata.
Sisi
Hapana, hapana.
Lakini
Hapana.
hatujampeleka mtu yoyote.
tukirudi kwenye squad ya Singida, tunamwona pale Morris Chukwu amerejea kwenye timu yake nyumbani, lakini alikuwa kwenye timu ya mkopo, alienda Tabora.
Ndio.
Sasa hivi amerejea pale Simba. Pale naniliu Singida.
Mpaka wewe umechanganyikiwa, unahitaji Simba. Yaani Simba kweli ni mnyama hatari.
Hamuoni kama mechi itakuwa na ugumu wake kurejea kwa Morris Chukwu?
Hamna ugumu.
Hii mechi hii hapa ni rahisi kabisa dadangu. Sawa? Hii ni rahisi.
Nini ambacho kinakuaminisha?
Yaani mimi naaminisha kabisa bila wasiwasi. Sawa? Mimi ni mtu hapa Singida. Tunawaelewa hawa ni watu wadogo kabisa. Sawa, hata waungane vipi? Sisi pointi tatu tunazichukua.
Hata waungane.
Hata waungane vipi, pointi tatu tunazichukua.
Tutabakia Simba.
Mimi naongea mimi hapa. Mimi hapa. Sawa?
Kuna Elvis Rupia, top scorer wa ligi huyo.
Yaani hapa
Huyo Rupia atafunga kwa wengine lakini sio Simba.
atapitaje? Hata ukuta wa Yeriko atapitaje?
Ah, kweli. Kabisa, siwezi kudanganya dadangu.
Yaani hapo atapitaje kwa mfano?
Utanikumbuka mimi jina langu naitwa Suleiman Kajole, sauti ya Simba. Ni mzigo wa mtu wa Tanga.
Kwa hiyo leo ngapi? Leo ngapi?
Nimetokea mimi na siku hizi.
Una siku 3.
Leo ngapi?
Singida.
Leo ngapi?
Alijichimbia.
Sawa.
Leo ngapi?
Hapo tunapiga mbili tu basi.
Goli mbili.
Basi.
Nani anafunga goli mbili?
Wachezaji wote pale wote
Yoyote
kabisa. Siwezi kudanganya dadangu.
Yeyote hata beki.
Ila Mpanzu leo Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi hapo.
Elie Mpanzu.
Kabisa.
Basi.
Bana, mimi niwashukuru sana. Hawa ni mashabiki kutokea. Subiri kwanza, kuna shabiki wa Singida hapa. Njoo tuzungumze. Wametamba sana, wametamba sana. Kaa katikati hapa. Wametamba sana. Uko poa?
Sawa, vipi?
Fresh, unatokea wapi?
Natokea Ikungi.
Ikungi, Singida.
Ndio.
Sawa. Wametamba sana wapinzani wako hapa. Wanasema kwamba alama tatu watazichukua.
Hamna. Huu uwanja wa Liti CCM, Simba lazima alale leo.
Alale.
Lazima. Hiyo lazima.
Nani ambaye unaona wewe atakupa ushindi wa alama tatu leo kwenye kikosi chako?
Elvis Rupia.
Elvis Rupia.
Ndio.
Top scorer wa ligi.
Top scorer wa ligi kuu.
Tabasamu.
Simba lazima alale hapa.
Alale.
Hiyo lazima.
Nini ambacho kinakufanya kinakupa jeuri ya kusema kwamba mtashinda na mtachukua pointi tatu?
Kitu cha kwanza, nina squad ambayo ni imara sana. Nina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Squad ya Simba na squad ya Singida ni wale wale.
Wale wale.
Wale wale. Sema nina advantage ya kuwa nyumbani hapa leo.
Kuwa nyumbani.
Ndio.
Mtaweza kutikisa nyavu za Pinpin Kamara?
Lazima. Hiyo ni lazima. Lazima pointi tatu hapa.
Nani ambaye atakupa pointi tatu na ushindi utakuwa wa magoli mangapi leo?
2-0.
2-0.
2-0.
Yaani hapati kitu Simba.
Wanatafuta wa Simba.
Yaani Simba hata moja hapati.
2-0.
2-0 nani anafunga?
Lazima.
Mimi nataka nimwachie namba yangu huyu. Angepata zile goli tatu.
2-0 hapa
2-0.
2-0 hamna.
Anayefunga 2-0.
Kwanza
Anafunga, ngoja kwanza malizia. Anafunga nani?
Anayefunga top scorer wa ligi Elvis Rupia na Maruf Tchakei.
Elvis Rupia. Maruf Tchakei.
Maruf Tchakei.
Bwana, mmesikia? Maruf Tchakei,
Hapana.
Na Elvis
Wala mimi sijasikia.
Elvis Rupia.
Rupia. 2-0.
Bao bwana, muone bao bwana.
Kwanza naomba nisikilize madam.
Mimi mwenyewe sijasikia.
Wenyewe kwanza wanajichanganya. Mara na mfua mara liti. Wewe unaelewa nini?
Bana, mimi nikwambia tukutane baada ya dakika 90.
Sawa.